Mtazamaji wa Chatta TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Chocho tu Chocho. Leo nimemtembelea Champion James Kibazange aka Dogi, mbwa wa vita. Tupige naye story mbili tatu. Mtazamaji, mtangazaji wako hapa anaitwa Badi Firauni aka Mchuga Mwenda Wazimu. Karibu kwenye mchongo. Kipindi letu limeanzia maskani hapa ya James Kibazange, mbwa wa vita. Maskani wenyewe wanaita utawala wa Matembo, na sijui kwa nini wameita utawala wa Matembo, ila sitaki kujaji sana huo mchongo. Mchongo mzima ni James Kibazange. James katoka, tuwasikilize wauni wake watatupa maelekezo gani jinsi ya kumpata mbwa wa vita. Tupige na story mbili tatu. Oya, karibu sana mwenetu. Sijajua kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Chef Montana.
Chaf Montana. James ni nani wako?
James ni championi wetu hapa maskani utawala Matembo.
Okay.
Yeah.
Ebana, nadhani umemsikia Montana maelekezo yake ni vizuri sana, na naona bango limeingia la mbwa wa vita.
Yeah. Yeah.
Ya kweli huyo ni Dogi, mbwa wa vita, nakubali.
Yeah.
Mchongo mzima ni James Kibazange. James hatujamkuta time hii na hatujui tutampatia wapi, ila kutokana tumekutana na timu yake iweze kutupa mwongozo wa kutosha. James tunampatia wapi bwana Montana?
Kwa wakati huu James ipo mazoezini. Kama kawaida anaendelea na mazoezi. Mapambano yanaendelea kwa sababu hapa karibuni atakuwa na mechi yake.
Ndio.
Tunajitahidi ndugu yetu, ndio maana yupo busy na mazoezi, ndio maana mmemwingilia hapa maskani mmemkosa. Muda mwingi anakuwepo mazoezini.
Sawa ndugu mtazamaji, nadhani umemsikia Montana. Ngoja tuwasikilize na washikaji zake wengine wa karibu, maana James ni mtu mwenye, niseme mwenye base kubwa ya watu. Yaani ni lijitu fulani lina watu hadi lina watu tena. Somba tukawasikiliza na wengine hapo nyuma. Mwanangu, MJLZ ili tuweze kwenda kustori na mwenetu.
Sasa kwa majina naitwa Kingo Jordani, ni shabiki wake mkubwa James Kibazange championi.
Sawa.
Bwana, kama ndugu mtangazaji anachosema, championi wetu tunamkubali, ndio championi wetu na muda wote yupo mazoezini kama alivyosema ndugu yangu Montana, kama mmekuja na mjamkuta. Kwa hiyo yupo mazoezini anajiandaa na mechi na anafanya mazoezi muda wote saa yote. Hata kama mechi yana kazi kazi. Bwana, maneno yangu ndio hayo.
Ndugu mtazamaji, sina story nyingi sana. Nadhani umemsikia wewe. Sema ni waguse wenetu wote kwa sababu sehemu hii huwezi kuondoka bila kuwagusa wana. Nadhani unazisikia story za James, maana ningekuhadisia mimi ungeona mieyusho. Wasikilize hawa wana.
Kwa jina naitwa Mudi, wengi wanapenda kuniita Mudi Mgomvi. Kwa mda huu hapa bwana, sisi ndo mashabiki wake wa damdamu, sisi ndo wanaye wa kazikazi mtaani kama hivi street homeboy, sisi ndo mabampani yake kwa kila kitu, kwa kila changamoto tunapitia naye ngumu ambazo za raha, unajua. Ila kwa sasa hivi championi wetu najua mjamkuta kwa sasa hivi yupo mazoezini, anajiandaa na buti yake tarehe 24 mwezi wa 6 na bondia anayekuja kupigana naye. Tunatarajia mengi mazuri kutoka kwake, na raia wanaomzunguka na mashabiki wake wanaomzunguka mumpe matumaini James Kibazange ya kufanya vizuri, na baada ya hapo tuna buti za mbele zaidi na fight nyingine za watu ambao wanaotamba, lakini bado damu yetu tunamtaka mtu mmoja tu. Mtu mmoja anasema sisi tunamkimbia sana kwa kuitwa Hassan Ndonga. Yule mtoto lazima tunamtaka sana, ni kwa sababu anatamba sana na sisi tunamtaka, ni tunamtaka kwa hamu, kwa sababu yeye mwenyewe kashatamba sana, kashatuimbia sana, sijui mzungu sijui nani, lakini leo ambie bwana na tusikie vizuri, kwa sisi hatujakaa kimya, tupo katika kamati, tunamtafakari chini kila siku, tunaumiza vichwa juu yake. Mtoto mdogo sana, yaani hata mwenyewe akisema tuje kupiga sparring mtaani, na sijui kama atatoka, maana yake mwenyewe na uchungu naye sana.
Eh bana, nakubali. Sasa ningeongea mimi ningeonekana nimewachokonoa. Hasani, nadhani umewasikia vijana. Watu wanakutamani kama jinsi ya sikukuu.
Labda tu nikufungue mdogo wangu, watu wanakutamani kama jinzi ya sikukuu. Jiandae. Ngoja tunyanyuke tukaonane na mwenetu. Nadhani mtatupa mwongozo kwa ajili ya kumpata James Kibazange. Kipindi ni Chocho tu Chocho. Yaani maana chocho tu chocho ndo hii. Ngoja tunyanyuke kwa pamoja tukamsake muuni na tupige naye story. Ila wauni wanaonekana kama wamemind sana Hasani Ndonga. Hasani, kazi unayo. Hasani, kazi unayo. Ajiandae. Hasani jiandae. Namuona dogi wa vita. Ya, nakubali dogi wa vita nimemuona, na Hasani Ndonga ajiandae. Hasani Ndonga kazi anayo, watu wanamtamani kama jinsi ya sikukuu. Watu wanamtamani kama do. Siongei sana ndugu mtazamaji, tuendelee kuangalia kipindi chetu kwa sababu tunaenda kumfata mwenetu James Kibazange, dogi wa vita. Karibu sana mtazamaji, mtangazaji wako ni yule yule Badi Firauni Mwarusha mwenda wazimu. Chao. Nadhani pindi letu ndo tunaenda kulichinja kwa staili hii, maana mchizi katupa tabu sana. Tuliokuwa tunamtafuta tumempata, wa kuitwa James Kibazange, dogi la kivita. Sina mengi sana nadhani kwa sababu yeye mwenyewe yupo anaweza kujielezea kidogo, tukaendelea na mambo mengine. E bana James Kibazange, dogi la kivita, mguu ulikuwa ni wa kwako. Naomba uwasalimie kwanza mashabiki wako.
Ya, kwa jina naitwa James Kibazange, dogi la kivita, majina mengi tishio. Kama kawaida tupo, tumerudi tena baada ya kukaa nje kwa baada ya miezi 10. Sasa tumerudi tena tarehe 15 mwezi wa 7, tunaenda kufanya balaa letu. Tupo pamoja.
Nadhani umemsikia tarehe 15 mwezi wa 7, wanasema ule mwezi umeandama tena, maana yule bwana mdogo anaitwa Ramadhani. Sisi hata kama umeandama kwetu sio kesi. Sijui unanielewa ndugu yangu. Ule mwezi umeandama. Sasa mimi simzungumzia sana. Umesema
Anaitwa Ramadhani Pido.
Ramadhani Pido.
Ya
Kumbukumbu yangu kama ulishawahi kumbomoa.
nishapiga nusu kumzimisha. Sasa safari hii ndo anaenda kuzima moja kwa moja, na kwa sababu tunachezea katika uwanja wa Kinesi pale, basi ataenda kuamkia Palestina.
Ndugu mtazamaji, nadhani umemsikia James Kibazange, dogi la kivita. Huyu bwana ataenda kuamkia Palestina hospitali. Bwana Ramadhani, umeandama, karibu. Tunakukaribisha kwenye hili pambano la bwana James Kibazange. Najua unarudia, ila trip hii unaenda kufa, na mimi nisiongee sana kwa sababu niko na James Kibazange na timu yake nyuma hapa. Japokuwa kumpata imekuwa ni tabu sana. Vipengele mmeviona wenyewe, panda shuka, milima mabonde.
Ila Mungu kabariki tumekutana naye na pembeni na mwalimu wake anajulikana ni bingwa. Maana tunapozungumzia wale walimu bingwa tunamzungumzia mwalimu huyu unayemuona pembeni yangu, naye ana jambo lake anaweza kaongea na wewe ili mambo yaendelee vizuri. Mwalimu karibu.
Asante. Mimi naitwa Kocha Maneno, wengi wananitambua kwa jina hilo katika tasnia ya boxing. Mimi bwana, sina mengi sana ya kuongea kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo wa vitendo sana kuliko maongezi. Mimi tuko mawindoni na muandaa bondi yangu James Kibazange kwa ajili ya kukabiliana na Ramadhani Pido. Ramadhani Pido mara ya kwanza tulishampiga. Alikuwa analalamika sana, oh kaonewa, kapendelewa, sikafanywaje. Nikapambana kuitafuta rematch, Mwenyezi Mungu akasaidia rematch imepatikana. Kwa hiyo sasa basi, ninachowaahidi mashabiki Manzese, Mabibo, Magomeni, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, James Kibazange anaenda kufanya mauaji Kinesi tarehe 15 mwezi wa 7. Ramadhani Pido asipozima pale ulingoni basi anaenda kuamkia Muhimbili au Palestina Sinza.
Nadhani mwalimu mmemsikia vizuri, huwa ni mtu wa vitendo, sio mtu wa maneno maneno. Nadhani wote tunamjua, hata mimi mwenyewe mtangazaji wenu mwalimu huyu unamjua vizuri. Nashukuru, ila tuna issue ambayo imetuleta huku pia nyingine baada ya kukutana na mashabiki wa James Dogi la Kivita. Mimi mwenyewe nambatiza, nitamuita Dogi Danger, atunyoshe vizuri, maana kuna kijana anaitwa Hasani Ndonga. Maneno yamekuwa ni mengi sana ndugu mtazamaji. Hasani Ndonga anaongea kauli za kishujaa, ila mimi nsiongei. James yupo anaweza akamzungumzia, maana mashabiki ndo wanaomtaka Hasani Ndonga. Nadhani umesikia mwanzo mashabiki walikuwa wanalalamika, wanasema wanamtamani kama jinsi ya sikukuu. James huyo hapa atamzungumzia Hasani Ndonga. Karibu.
Alafu mimi kwenye interview zangu wa sasa hivi sipendi sana kuwazungumzia watoto, ila kwa sababu kama wao wanapenda sana kunitakataka na kuongeaongea, mimi ninachotaka kuambia kwamba Hassan Ndonga nishaongea kati hii sio interview ya kwanza, sio interview ya pili. Nishaongea kama afiki kilo 52 au 51, hizo hizo kilo zake, awe na 60 awe na 57, mimi kilo zangu hizi hizi 50, 51 mpaka 49. Twende kwao pale, hamna kulipwa nani wala nani, kiingilio kiwe bure, zikapigwe raundi zozote wanazotaka wao. Tukacheze pale sparring mimi na yeye. Tushacheza sparring na ndio chokochoko alofanya mpaka sasa hivi ananitakataka. Ila niwaambie tu watoto mimi ndo mtoto nilofanya watoto walijue soko. Kwa hiyo naongea ongea sana Hassan Ndonga mdogo wangu asumbui muda wote saa yoyote, na mashabiki zangu kama wanamtaka na mimi mwenyewe namtaka vile vile. Mimi nipo tayari kucheza naye kwa sababu ya mashabiki zangu na wenyewe wapo tayari. Wapo kwa ajili ya mimi na mimi nitakuwepo kwa ajili ya wao, siwezi kuwaangusha. Kazi muda wote saa yoyote, sisi tunafanya kazi.
Huyu ni mtoto aliosababisha watoto wengine tukawajua. Sio kauli yangu, ni kauli ya James Kibazange. Ndugu mtazamaji, kipindi chetu ni Chocho tu Chocho. Leo tuko na James Kibazange na tumemsikiliza na mashabiki wake tumewasikiliza. Mchongo unakata kwa staili.